Akapata kupona.
Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anaumwa, alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka
Yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona.
Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa anaumwa, alitoka wanadamu miaka 12. Alikutana na Bwana Yesu akaguza pindo, sasa ako huru. Na sasa amepona, ametoka kwa tatizo lake.
Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona.
Ni lipi hilo lililo ngumu kwako ndugu? Ni lipi hilo limekushinda dada yangu? Kumbuka yule mwanamke alitambua jina lenye uponyaji, anaitwa Jehova Rafa, jina lenye ushindi, anaitwa Imanueli. Kumbuka, kumbuka, ita jina la Yesu.
Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa alishika pindo la Yesu akapata kupona.
Mwanamke aliyetokwa na damu alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyekuwa na tatizo kubwa, aliposhika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke mwenye damu kuvuja, alishika pindo la Yesu akapata. Kumbuka
Kumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu alishika pindo la Yesu akapata kupona. Kumbuka yule mwanamke aliyetokwa na damu alishika pindo la Yesu akapata